E bana, mambo vipi? Karibu tena, ni time nyingine tena ya kuendelea kubadilishana stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media. Mbosso ameposti video kupitia IG story yake akiwa hospitali, lakini story kubwa ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kwamba Mbosso kazidiwa ghafla na akapelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Of course Mbosso kupitia IG story baada ya kuposti hiyo video ameposti pia emoji ya moyo. So huenda shida ya tatizo ambalo linamsumbua Mbosso ikawa ni moyo, na nikukumbushe tu kwamba miaka miwili nyuma Mbosso alielezea kiundani zaidi tatizo lake la moyo. Anaumwa sana Mbosso na tatizo lake la moyo ni kubwa kinoma noma, na alielezea namna ambavyo linamtesa. Sometimes anaweza akaamka akakuta upande wa kushoto wote unauma, lakini pia sometimes mwili unakufa ganzi design kama hata akikutana na mtu akapeana tano, yeye anaweza asifeel namna ambavyo wamepeana ile tano. Lakini akaelezea chanzo cha ugonjwa huo wa moyo ambao unamsumbua Mbosso. Alisema kwamba tatizo kubwa ambalo linamsumbua ni mafuta kuganda kwenye mishipa ya damu, na hilo ni tatizo ambalo ni la kifamilia. Yani ukiangalia ukitrace back kwenye ukoo wao watu wengi sana wana hiyo shida, so ni tatizo ambalo alizaliwa nalo, sio kwamba akakutana nao ugonjwa ukubwani na vitu vingine kama hizo. So akaelezea kwamba ni ugonjwa ambao katika familia upo, so hakukutana nao ukubwani, ni ugonjwa ambao alizaliwa nao, na alikuwa anafanya siri before na watu wachache sana walikuwa wanafahamu kama wazazi, lakini pia alimwambia pia Diamond kuhusu hali yake, lakini pia akawaambia wanawake ambao amepata nao watoto kwamba wafahamu kwamba chochote kikitokea, hata wakiwa na Mbosso basi wafahamu ni hatua gani ambazo wanatakiwa kuzifanya Mbosso ikitokea akazidiwa ghafla. Umeona, so ni mtu mgumu sana kuelezea vitu vyake kama vile hali ya afya, lakini kwa watu wake wa karibu ilitakiwa kuwaambia kwamba ikitokea jambo lolote lile basi wanakuwa wanajua namna ya kuhandle. So ameshare hiyo video, lakini pia ameposti emoji ya moyo kuonyesha kwamba shida kubwa au kitu ambacho kinamsumbua Mbosso ni matatizo ya moyo. Sasa ishu yake ya mafuta kuganda kwenye mishipa ya damu, madaktari mara nyingi sana walimshauri kwamba awe ni mtu wa kufanya mazoezi sana. Kama unakumbuka na unamfuatilia Mbosso, utakuwa unamuona Mbosso ni mtu ambaye anapenda sana mazoezi, anapenda sana kucheza mpira kama sehemu ya mazoezi kwake, au sio? Sasa madaktari walimshauri awe anapiga sana tizi, na tunafahamu kwamba mtu akiwa anafanya sana mazoezi tafsiri yake anakuwa na burn zile calories, so mafuta yanakuwa yanayeyuka tuseme, yanakuwa yanatumika kama sosi ya energy kwenye mwili. Kwa hiyo yanakosa nafasi tena ya kuganda kwa sababu flow ya damu ndo kila kitu kwenye mwili wa binadamu. So mara nyingi sana ukiona kazidiwa, tafsiri yake labda huenda mafuta yamekuwa mengi sana mwilini na yameganda sana kwenye zile blood capillaries na blood inakuwa high flow vile ambavyo unatakiwa iweze kuflow. Sasa Mbosso alielezea namna ambavyo amejaribu kutafuta tiba ya shida yake. Kuna madaktari ambao alifanya mawasiliano nao, madaktari ambao wapo nje ya Tanzania, wakamwambia kwamba shida yake kupatiwa matibabu itachukua muda mrefu sana. So Mbosso alishindwa kwenda moja kwa moja kwa sababu itachukua muda mrefu, so ni shida ambayo itahitaji pesa nyingi, lakini pia at the same time ana familia ambayo inamtegemea, so alitakiwa kwanza kujipanga, kuweka mazingira sawa wakati akiendelea kusubiria maybe kujaribu kutafuta matibabu ya shida yake, au sio? Lakini pia anasema kwamba siku moja kuna wasanii wa Bongo Movie pamoja na Bongo Flava of course walikuwa wanafanya full body check up, wanapima magonjwa ya mwili mzima, au sio? Hususan magonjwa ya moyo, au sio? Mbosso anasema wakiwa kwenye foleni pale, baada ya kufanyiwa check up, yule daktari hakuweza kumpa majibu pale moja kwa moja kutokana na shida ambazo ameziona kwa Mbosso. So kitu ambacho alikifanya baadaye, akamkonyeza, akamshtua mshikaji pale, njoo, akazungumza, wakabadilishana namba. Lengo la daktari lilikuwa ni kumpa Mbosso majibu yake peke yake, yani afahamu kitu gani ambacho kinaendelea kwenye mwili wake, au sio? So Mbosso anasema kwamba kesho yake daktari alimpigia simu akamwelezea shida yake ya moyo, au sio? Na baada ya kumwelezea shida alionayo, Akamshauri kwamba apate matibabu mapema. Ikitokea hajapata matibabu mapema, basi akifikisha miaka 30 na kuendelea, basi shida yake inaweza kuwa kubwa zaidi na inaweza ikafikia stage Mbosso akashindwa kupata watoto tena. Na tunafahamu story ya Mbosso kwamba ana watoto kama watano sita, au sio? Sasa huenda alifahamu shida yake na kitu ambacho kinamsumbua, ndio maana akaamua kupata watoto wengi mapema zaidi. Unajua, kuacha ule utambulisho kwamba Mbosso alikopogi mtu anaitwa Mbosso na hii ni damu ya Mbosso, ni jambo moja kubwa sana kuwa na familia, kuacha utambulisho na vitu vingine kama hivyo. So Mbosso shida kubwa ambayo inamsumbua ni moyo na ni kitu ambacho anapambana nacho sana. Kama unakumbuka pia mwaka jana mwezi fulani hivi Mbosso alikuwa anafanya interview na Diva. So Mbosso alikuwa anaelezea pale jinsi ambavyo hali hiyo inamtesa na kuna vyakula ambavyo hatakiwi kula kwa miaka 2. Yani design kama anafanya challenge ya kutokula vyakula hivyo kwa miaka 2 kwa lengo la kuimarisha afya yake. Kwanza Mbosso hanywi soda, au sio? Lakini pia kitu kingine ni kwamba Mbosso hatumii kilevi cha aina yoyote kile ambacho ni sosi ya kuongeza tunasema glucose au energy kwenye mwili, calories zikaongezeka. Lakini pia Mbosso hali wali kama jinsi ambavyo watu wengine wanakula, hali ugali. Kiufupi ni kwamba Mbosso hatumii chakula chochote kile ambacho ni sosi ya calories kwenye mwili no, na anakuwa na vyakula vyake ambavyo akivitumia basi vinakuwa ni sosi nzuri ya energy mwilini, lakini pia vinakuwa havipelekei kugenerate calories nyingi kwenye mwili wake. Unajua kwamba glucose au carbohydrates zikiwa ni nyingi sana kwenye mwili, zikikosa kufanya kazi basi zinakuwa converted kwenda kwenye fat kwa ajili ya kustore. Wale ambao wamesoma biology kidogo wataelewa hapo kwamba glucose au energy ikiwa nyingi na ikakosa kufanyiwa kazi mwilini, basi inakuwa converted kwenda kwenye mafuta kwa ajili ya kuhifadhiwa. Na mafuta ndo shida kubwa ambayo inamsumbua Mbosso. Mafuta yanaganda kwenye mishipa ya damu, so damu inakuwa haiflow vizuri, jambo ambalo linapelekea shida kubwa kwenye moyo wake. So imekaa hivyo, ni shida ambayo Mbosso anamsumbua kinoma noma. Kwa hiyo kwenye swala zima la misosi amekuwa ni selective, anakula vile vyakula ambavyo havitamuongezea mafuta. So Mbosso amelazwa na kubwa tumuombee aweze kupona na awe sawa, lakini pia Mungu amsaidie apate matibabu, ikiwezekana jambo lake apone kabisa, au sio? Unaweza ukashare na sisi maoni yako kwa story hii, lakini story ni hiyo. Mbosso ambaye siku chache nyuma amejitoa WCB na sasa ni msanii ambaye anajitegemea, anaumwa na amelazwa. So drop your comment, lakini kwa story nyingi za kiburudani make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na story zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media.